Tumeona vizuri ni tuyazungumzie, na kuna watu wamempigia Mheshimiwa Mwenyekiti simu wakiomba kwamba pengine ifikie siku ambayo taarifa hii pamoja na picha zote za video iwekwe kwenye makumbusho ya taifa, kwa sababu matukio ya tarehe hizo 29 na siku zilizofuata baada ya miaka inaweza kusahaulika, tukarudia makosa yale yale. Kwa hiyo amesema pengine ikimpendeza Mheshimiwa Rais ifikie wakati uende makumbusho ya taifa uweze kuona kila kitu, picha zote, video zote ambazo zinazunguka, ili vizazi vijavyo viweze kuona kilichotokea na kuzuia isirudie. Jambo lingine ambalo nilikuwa naomba, ambalo limejitokeza sana, ambalo ni la hatari kidogo, la katiba inasema wazi kwamba kila mtu ana haki ya kuwa na maoni. Sasa kuna vikundi ambavyo vinataka maoni yao ndio yasikike, na hii unaiona dhahiri kwenye mitandao ya kijamii. Mtu akijitokeza akitoa maoni yake anashambuliwa kama nyuki. Nadhani hiyo sio afya katika hatua ambayo tunakwenda. Tunataka tuwe na soko la mawazo. Kila mtu anatoa mawazo, mawazo yanashindana. Mtu ambaye hukubaliani na mawazo yake unamsikiliza, na wewe unatoa maoni yako na mawazo yako. Lakini hii tabia ya kuzima mawazo ya wengine, sisi wengine baada ya taarifa kutoka tumepokea simu za matusi zaidi ya 300. Kwa sababu kuna mtu hataki maoni yetu yaliyopatikana kwa njia ya metodolojia ambayo tumeonyesha yasijulikane kwa Watanzania. Nadhani hilo ni jambo ni la hatari sana. Unaposema wewe ni muumini wa demokrasia, wa haki za binadamu, kuwa tayari kusikiliza maoni na mawazo ambayo wewe hupendi kuyasikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niishie hapo.